Mtazamaji, kama ambavyo tunaendelea hapa katika ukumbi wa Rim Group na tuna mashabiki mbalimbali. Huyu naye ni mmoja pia ya watu ambao wameangalia kwa kina dakika 90 za nusu fainali ya Simba na wenyeji wa South Africa Stellenbosch. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi sana. Wewe ni timu gani kaka?
Ni mnyama Simba Sport Club.
Okay, basi hongera sana kwa ushindi.
Asante, asante sana.
Mnaenda fainali na mmekuwa na slogan nasema na hii tunavuka. Slogan hii imewapa nguvu kiasi gani?
Hii slogan imetupa nguvu kubwa sana. Kikufi mnyama amefanya yake ya kutosha. Kocha kafanya yake ya kutosha, Fadlu Davids.
Nini kimekukosha zaidi katika mchezo wa siku ya leo?
Muda muafaka, sabu sahihi, kocha kama uwezo wake ameonyesha muda sahihi. Stellenbosch wamewastahili kutoka klabu namba 4 hadi 21 ni mbingu na ardhi, haiwezekani, ni mbingu na ardhi, hawezi.
Hiyo kabla hujaanza kuangalia mpira wa siku ya leo ulikuwa unajua moja kwa moja Simba hapa anashinda.
Haiwezekani. Klabu ya kawaida wamepambana kwa nafasi yao, lakini wameshindwa. Wamepush timu kipindi cha kwanza nguvu wameishiwa, kipindi cha pili wameshindwa. Davis,
Lakini hata na nyie Simba tumewaona mlikuwa nyuma kidogo, hamkuwa na jitihada sana kama michezo mingine tulivyozoea.
ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia, Fadlu Davids ni kocha mwenye akili sana. Plani, that was a game plan. That was a game.
Kwa hiyo hiyo sio kwamba mmezidiwa nguvu, lakini ilikuwa ni plani tu.
Hapana, ni mbinu za kocha. That was a game plan kuwafanya wenyeji waonekane wana uwezo wa kudrive team.
Naona una furaha sana.
Yaani usiseme ni furaha, ni zaidi ya furaha, kwa sababu mnyama ananifurahisha wakati wote. Kama sio na furaha na shida gani?
Tuende hatua inayofuata fainali kwa mchezo huu wa Simba na namna wanavyocheza kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali. Kombe tunalo ama hatuna?
Uhakika ni kombe lipo.
Lipo. Kwa sababu gani?
Nakwambia that was the best team. Hii ni timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania. Ndugu mtangazaji, nakuhakikishia hilo. Hii ni timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania. Nakwambia hivyo.
Simba ni timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania.
Yaani kabisa kombe litakuja, Berkane tunaenda kupambana naye kwa namna moja. Timu ya Simba ina akili kubwa, kocha ana uwezo mkubwa, Berkane tunamudu na mshua kombe linakuja Tanzania.
Hongera sana na asante sana. Swali la mwisho tu kwa watazamaji. Unahisi nani ana deserve kuwa man of the match kwa mchezo wa siku ya leo?
Mwamba.
Mwamba nani?
Mwamba Kamara, Mwamba
We, amekukosha kiasi gani?
Kamara, mtu mbadi. Unaenda hewani mpaka unaruka goli, ushakuona mchezaji wa hivyo?
Ni shida.
Ushakuona mchezaji wa hivyo?
Aisee, asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana mtazamaji, unaambiwa Pini Pini Kamara ana deserve kuwa man of the match kwa namna ambavyo amedeserve na amecheza katika dakika zote 90. Mashabiki wa Simba wenyewe wanakuambia Pini Pini Kamara. Wako upande wako unahisi nani? Hebu tutumie comment hapo chini.